Furaha ni kitu ambacho maskini na matajiri wote tunakitafuta, na ndio maana kuna watu ambao wameamua kuwekeza kwenye pombe wakiamini kwamba ndiko ambako wanaweza wakapata furaha, na si kweli. Wakinywa leo, kesho tena watakunywa wakatafuta ile furaha. Kwa hiyo hawana furaha ya kudumu kwenye hivyo vitu. Kuna watu ambao wameamua kuwekeza labda kwenye pornography wakiamini kwamba watapata furaha. Ataangalia leo na kesho atatamani kuangalia. Kwa nini? Kwa sababu haiwezi kukupa furaha ya kudumu. Pia tunaona kuna watu ambao wameamua kuwekeza labda kwenye wanawake wengi, unahisi wanaweza kukupa furaha. Utakuwa na huyu, utakuwa na yule, na mwisho wa siku bado utajisikia kama kuna kitu ambacho hakipo sawa ndani ya moyo wako. Kwa hiyo ni vitu gani ambavyo ukivirekebisha leo hii unaweza kuwa na furaha kama binti? Cha kwanza kabisa, najua wengi hampendi kusikia. Unakuta mtu anaangalia video, anaangalia, akifika katikati anaacha. Kwa nini? Amesikia hiki kitu. Mahusiano yako na Mungu. Nenda mashariki, nenda magharibi, nenda Rwanda, nenda Kongo, kokote unakotaka kwenda. Lakini kama hauna Mungu, hauwezi kuwa na furaha. Tumeshuhudia hivyo na tumeona watu wana confess hapa YouTube. Kuna kaka mmoja anaitwa Jeremia, nitaweka link yake hapo chini, video yake mtaangalia. Ni milionea mdogo. Amesema mwenyewe kwamba nilipata kila kitu, lakini bado nilikuwa najiona kama niko empty kwenye maisha yangu. Huyo ni mtu tu ambaye nimekuambia famous. Pengine unafikiri labda kwamba mtu ukiwa na pesa haumhitaji Mungu, unamhitaji Mungu. Kwa hiyo rekebisha mahusiano yako na Mungu. Biblia inasema mimi ni Alpha na Omega, mwanzo na mwisho. Ukisoma kwenye Ufunuo sura ya 1 mstari wa 8. Kwa hiyo kama kijana ni lazima uwe na mahusiano yako mazuri na Mungu, kwa sababu Mungu ni mwanzo na ni mwisho wa kila kitu ambacho tunakitafuta katika hii dunia. Kama tunategemea kwamba tunaweza tukatafuta vitu kutokana na ufahamu wetu, ndipo ambapo huzuni inapoanzia. Na ndio maana tunamuona mtu kama Hana alikuwa anaamini kwamba, kusoma kwenye Samueli wa kwanza sura ya 1 nzima, kwamba akipata mtoto na Elikana atakuwa na furaha. Lakini si kweli. Hana amekaa muda mrefu bila kuzaa. The moment ambayo Hana alisema kuanzia leo mimi hapa nitakufurahia wewe Mungu, haijalishi kama utanipa mtoto au utanipa mtoto, nitakupenda, lakini nakuomba mtoto kwa sababu ninaamini utanipa mtoto. Unaona, ndipo ambapo Hana alianza kufurahi. Biblia inatuambia Hana alianza kula. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amepata furaha ya kudumu ambayo ni nini? Ni Mungu. Mahusiano yake na Mungu yalikuwa kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo akawa anakula akaendelea, na Biblia inasema wakati ulipofika, kwa maana hiyo ni muda ulipita pia, akaja akapata mtoto. Unaona? Kwa hiyo kumbe vitu vya dunia hii ambavyo tunadhani vinaweza vikatupa furaha, pengine mume, pengine mke, pengine mtoto, haviwezi vikatupa furaha. Anaweza kutupa furaha ya kudumu ni Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe ni furaha. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ninajua kabisa kwamba kwenye maisha tunaweza tukakutana na changamoto nyingi sana, magonjwa, dhiki, nini, tunaweza tukakutana navyo, kwa sababu Mungu hajasema kwamba hamtavipata, lakini anatuambia kwamba tusiogope kwa kuwa yuko pamoja na sisi. Kumbe hata katika hayo magumu ambayo tunayapitia, kama Mungu yuko pamoja na sisi, tunaweza kupata furaha kwenye hayo hayo magumu, kwa sababu Biblia inasema yeye humponya aliyetabika kwa njia ya tabu yake, Ayubu 36 mstari wa 15. Lakini pia Biblia inasema kwenye na nini, Isaya 43 mstari wa 2, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, katika mito haitakugharikisha, uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Hii inamaanisha nini? Kwamba ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu utapita nyakati ngumu, lakini hata hizo nyakati ngumu utakazopita, hakuna anayeweza kukupa furaha kwenye hizo nyakati ngumu kama Mungu. Kwa hiyo wengi tunafikiri kwamba ukiwa kwenye nyakati ngumu ukinywa pombe utajisikia furaha. Hapana. Ukitafuta uso wa Mungu katikati ya huzuni utaipata furaha. Mahusiano yako na Mungu yakibadilika kutoka kuwa babu kuja kuwa baba kuja kuwa rafiki, wewe hesabia kwamba furaha ni sahani ya chakula ambacho unakula kila siku. Kwamba utagundua kwamba Mungu ni Mungu wa nyakati, Mungu ni Mungu wa wakati, na Mungu ni Mungu wa upendo. Lakini wengi sana tunaamini kwamba tunaweza tukapata furaha nje ya Mungu. Si kweli. Nataka kukuambia kabisa si kweli. Hilo limethibitika, na sio tu watu ambao walikuwa wa dunia hii, lakini hata watu ambao walikuwa wako na Mungu wamethibitisha hicho kitu. Mtu kama Elizabeth na Zakaria hawakuwahi kuwa na mtoto, lakini Biblia inasema hawakwenda kwa lawama mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu waliamini kwamba furaha yao ni kuwa na Mungu na sio kuwa na mtoto, kwamba hata kama watapata mtoto ni moja ya zawadi ya vitu ambavyo Mungu atakuwa amewapa. Kwa hiyo kama vijana tunatakiwa tuelewe kwamba tukirekebisha mahusiano yetu na Mungu, tukiwa sawa na Mungu, tutapata furaha ya kudumu, kwa sababu tutajua kwamba hizi nyakati za furaha ni Mungu, hizi nyakati za huzuni ni Mungu, hizi nyakati za machozi ni Mungu, nyakati zote bado ni Mungu.
Kwa hiyo tutapata furaha, tutaamini kwamba Yesu anatembea na sisi katika nyakati zote, kwa sababu tunamwona hata Yesu alilia pale ambapo Mariam na Martha walikuwa wanamlilia Lazaro. Yesu naye alilia. Inamaanisha nini? Kwamba upitapo katika moto nitakuwa na wewe. Yohana sura ya 11 mstari wa 35. Kwamba kumbe sasa tukiwa na Mungu, mahusiano yetu na Mungu akiwa imara, tutapata furaha ya kudumu. Vyote ambavyo tunavihitaji tutavipata kwa muda anaotaka yeye na sio kwa muda ambao tunaotaka sisi. Kwamba kumbe hata tukiwa tunalia, tunalia pamoja na Mungu. Kwa hiyo kwamba kama unataka furaha ya kudumu, mweke Mungu maishani mwako. Kwamba utapitia huzuni lakini unajua kabisa kuna furaha. Utapitia nini, unajua kabisa kuna furaha. Ukisema kwamba wewe unakunywa pombe, pombe ina madhara. Tunajua hicho kitu. Pombe ina madhara. Utakunywa pombe leo, kesho, kesho kutwa, mwisho wa siku ndio unakuta mtu anauma mapafu, mara sijui kibofu kimefanya nini, sijui mara ini limefanya nini, kutokana na nini? Vile vitu ambavyo ulikuwa unahisi vinaweza vikakupa furaha, kumbe vinakuletea madhara. Utasema kwamba wanawake wanaweza kunipa furaha, utalala na wanawake wangapi? Utalala na wanaume wangapi? Na mwisho wa siku sio wote ambao watakaa maishani mwako, wataondoka, utabaki peke yako. Utakuwa ni mtu wa huzuni. Kwa hiyo kumbuka kwamba furaha haiwezi kupatikana kwenye vitu vingine isipokuwa wewe na Mungu wako. Unaona, I've been there, I do understand. Mimi nilisumbuliwa na msongo wa mawazo kwa muda mrefu sana, haielezeki. Lakini the moment ambayo nisema Mungu nataka kuokoka 2021, nilijisikia amani ambayo sijui nielezeje. Siku nabatizwa natamani ningekuwa nabatizwa kila siku yani. Natamani, lakini Mungu akaniambia, umebatizwa mara moja inatosha. Kwa hiyo furaha hiyo ichukue, nenda nayo. Na tunamwona hata pia ukisoma kwenye Luka 15, mwana mpotevu aligundua kwamba hata kama nimechukua mali hizi nimezitumia kote huku, nikajifanya mbabe, nikaenda nikala na nguruwe, kwa nini niteseke hapa wakati nina baba yangu? Hiyo Yesu alikuwa anamaanisha nini? Kwamba hata kama ukapewa mali zote za ulimwengu huu uwe nazo, lakini bila kuwa na yeye you can't survive. Na ndio hadithi ya mwanampotevu inavyomaanisha kwamba utapata milki zote za ulimwengu huu, utapata fedha, utapata mali, utapata magari, utapata kila kitu, lakini kama Mungu hayupo kwenye hizo mali, basi wewe hauna furaha. Na ndio maana tunaona na mwana mpotevu akaona bora arudi kwa baba yake, kwa sababu anajua kwa baba yake atakula na kusaza, lakini bado atakuwa yupo kwenye uangalizi wa baba yake. Na ndivyo ambavyo mabinti tunatakiwa tuwe. Najua hii point nimeongea kwa muda mrefu na watu wampendi sana, kwa sababu mnaona tunamsema Mungu mnakasirika, lakini ndivyo maisha bila Mungu hayawezekani. Lakini kitu cha pili ambacho kinaweza kikakupa furaha ni kwa kurekebisha afya yako ya akili. Tunaelewa? Yaani kwamba kuna watu ambao mnaamini kwa sababu mmezaliwa kwenye koo ambazo ni maskini, wana tabu, wana dhiki, wanakufa kwa magonjwa, basi afya yenu ya akili inaamini kwamba hamwezi kutoka kwenye hivyo vitu. Kwa hiyo wewe na furaha ni kama vile paka na panya. Kwa sababu hata kama ukisema ufurahi leo, unakumbuka kwamba nikifika miaka 35 nitaanza kuumwa. Kwa hiyo afya yako ya akili ina damage. Biblia inasema hivi kwamba mwanangu, ukiwa na hekima unaufurahisha moyo wangu, naam moyo wangu. It means kwamba mwanangu, ukiwa na akili iliyo safi, iliyo thabiti, unaufurahisha moyo wangu. Kwamba ukiamini kwamba maisha yako wewe hayapo mikononi mwako, yapo mikononi mwangu, unanifurahisha. Ikimaanisha nini? Kwamba ukirekebisha ile mitazamo hafifu kwenye maisha yako, utakuwa umefika mbali. Afya yako ya akili ni pamoja na hisia, pamoja na uchungu. Unaona kwamba kuna watu ambao mnaamini kwamba mkiachilia uchungu kwenye mioyo yenu mtakuwa sio watu. My dear, you don't have to do that. Kubali kwamba kuna vitu ambavyo vimetokea, vimeshatokea, inabidi uende mbele. Kubali kwamba kuna sehemu ambayo unabidi urekebishike ili uende mbele. Afya yako ya akili iwe in a positive way na sio in a negative way. Sijui kuna mtu kama unanielewa. Yaani afya yako ya akili iwe stable, na ndipo ambapo utakuwa na furaha. Lakini kama afya yako ya akili inawaza mabaya juu yako wewe, hivyo unafikiri nani atakuja kukuwazia mazuri? Lakini haya yanaanza na wewe mwenyewe. Nimekuambia kuhusu Hana kwamba Hana afya yake ya akili haikuwa sawa. Ilikuwa inaamini kwamba ambaye hawezi kumpa mtoto. Tuseme kwamba twende kwanza kwa Raheli. Afya ya akili ya Raheli ilikuwa inasema kwamba bila Yakobo yeye hawezi kupata mtoto.
The moment ambayo Raheli alisema, kusoma kwenye Mwanzo 30, the moment ambayo Raheli alisema kwamba mimi kuanzia leo nitamuomba Mungu mtoto, ndipo ambapo alianza kupata furaha na Mungu ndipo akampa mtoto. Kwa hiyo kuna watu wengi afya zetu za akili haziwezi kuambatana na furaha kwa sababu tunaamini katika huzuni huzuni tu, katika maile masimanzi, katika mambo ambayo tumeyapitia zamani, katika trauma za utotoni. Tumekataa kuachilia, tumekataa kabisa kusamehe. Tunaamini kwamba tukienda na maumivu ndio tutakuwa jasiri. Nani amekwambia mambo kama hayo? Si kweli. Si kweli rafiki yangu, si kweli ndugu wangu, si kweli dada yangu. Kubali kubadilika. Kubali afya yako ya akili ikawe sawa. Kubali kupona nafsi. Kama unaweza kumtafuta mtu, zungumza naye. Kama umepata nafasi ya kufuata Mungu mwenye, mzungumze na Mungu, mzungumze wote wawili. Lakini kama unategemea afya yako ya akili ikawa kwenye nyakati mbaya, usitegemee kufurahi. Yaani usitegemee furaha ya kudumu hata siku moja. Kwa sababu kama unashikilia mabaya utafurahi leo, kesho utakuja tena utashikilia yale yale mabaya. Kwa hiyo you don't have to do that, my dear. You don't have to do that. Na kitu cha tatu ambacho kitakufanya wewe kuwa na furaha ya kudumu ni kwa kurekebisha mtazamo wa watu wengine juu ya maisha yako. Kuna watu ambao maisha yenu, kwanza ngoja niseme kidogo, I've been there. Mimi nilikuwa naamini kwamba yale ambayo yanaongelewa na watu kwenye maisha yangu ni kweli hata kama ni ya uongo. Na nisikwambie kwamba sikuwahi kuwa na furaha. Nilikuwa ni yule binti ambaye funika kombe mwanaharamu apite. Until nikasema kwamba hata kama wao wanasema vile, lakini kama mimi sipo hivyo inanihusu nini? I need a peace of mind. Kwa hiyo na wewe mtazamo wa watu wengine usikusumbue. Kuna watu ambao mnahuzunika kila siku sababu kuna mtu alishawahi kukwambia kwamba una akili. Huo ni mtazamo wake, sio mtazamo wako, na wala sio mtazamo wa Mungu juu ya maisha yako. Na ndio maana Yesu alikuwa anawaambia siku anasulubiwa, anawaambia wewe wasema, kwa sababu huo ni mtazamo wako. Na kuna muda inakulazimu unyamaze kimya kabisa. Biblia inasema kwamba alionewa, yani alikuwa anapelekwa kama mwanakondoo. Samahani, nafunua Biblia hapo. Kama mwanakondoo alivyokuwa. Okay. Isaya 53 mstari wa 7 inasema alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Hata kama wana mtazamo mbaya juu ya maisha yako, usifunue kinywa chako, nyamaza kimya. Tunaelewa? Nyamaza kimya. Mtazamo wao sio mtazamo wako. Jinsi wanavyokuona wao sivyo ambavyo wanakuona Mungu. Mbele ya Samuel, Eliabu alionekana kama masihi wa Mungu, lakini mbele ya Mungu Daudi ndio alikuwa masihi wa Mungu. Mbele ya Yese, katika watoto wake aliwahesabu wakina Eliabu, sijui wakina nani, lakini Daudi hata alimsahau. Lakini mbele za Mungu Daudi alikuwa anahesabika kwamba ni mtu ambaye Mungu amemchagua. Kwa hiyo mtazamo wa watu wengine kwenye maisha yako usikusumbue. You need a peace of mind. Furaha yako iko mikononi mwako, haiko mikononi mwa watu wengine. Ile ambayo umeamua kuya consume ndio ambayo yatakutesa. Kwa hiyo na usijali wanasema nini. Biblia inasema moyo wako usiwahusudu wenye dhambi. Mithali 23 mstari wa 17. Kwa hiyo inasema moyo wako usiwahusudu wenye dhambi, bali mche Bwana mchana kutwa. Wewe usiangalie wao wanasema nini. Usiangalie wao wanataka nini. Angalia Mungu anasema nini. Unaelewa? Tunamwona hata Daudi, Shimei anamtukana Daudi kwamba wewe ni mpumbavu. Daudi anasema mm-mm. Yoabu anasema nimuue Daudi. Daudi anasema hapana, hauwezi ukamuua, muache. Kama Mungu ameona hili linanipendeza, na kama yeye Shimei ameona haya anayosema ni sawa, ni juu yake, mwache. Kwa hiyo mtazamo wa watu wengine juu ya maisha yako usikusumbue. You need a peace of mind. Kila alichosema Bwana ndicho ambacho unatakiwa ukae nacho, ndicho ambacho unatakiwa uendelee nacho. Kwa kufanya hivyo utapata furaha ya kudumu, kwa sababu utaishi kwenye kusudi la Mungu na sio kusudi la watu wengine. Kwa hiyo kwamba oh, labda Mungu amekwambia labda anzisha YouTube channel, unasema nikianzisha YouTube channel kuna watu ambao wanajua kwamba mimi pengine nilikuwa na shida element, wakiona namzungumzia Mungu watasema na pretend. Nani amekuambia? Moyo wa mwanadamu sio moyo wa kuuamini. Na ndio maana Biblia inasema jihadharini kila mtu na jirani yake na ndugu yake. Yeremia 9 mstari wa 4. Kwa nini Biblia inatuambia hivyo? Kwa sababu kwamba moyo wa binadamu unabadilika. Kama hautoanza leo, basi watabaki na kile kile. Lakini kama ukianza, watasema tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake, my dear. Kwa hiyo ndivyo mtazamo wa watu wengine usikusumbue. Lakini kitu kingine ambacho unaweza ukakirekebisha ukapata furaha ya kudumu ni kwamba mwanzo mbaya huwa mwisho mzuri. Kwamba inawezekana kwenye maisha yako Kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya ambavyo ni vibaya kabisa, unaona? Ni vibaya, havipendezi. Lakini unaweza kuvirekebisha kwa sababu hata Biblia imetupa nafasi ya kurekebisha. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba ukisoma kwenye Isaya 43 mstari wa 18 na 19 kwamba msiyakumbuke mambo ya zamani, msiyatafakari hayo. Na Biblia inasema tazama nitafanya jambo jipya nalo litachipua. Kwa hiyo na wewe hata kama kuna mambo ambayo ulikuwa unafanya zamani ambayo yalikuwa yanakufanya uwe na huzuni, usirudie tena kuyafanya. Kubali kuanza upya kabisa. Unaona, kubali kuanza upya kama binti, kama kijana, kubali. Hata kama kuna vitu ambavyo ulikuwa unavipenda, kubali kuviacha ili uwe na furaha. Mimi nakumbuka nili give up Instagram yangu, nilikuwa na followers wengi. Kwangu mimi walikuwa wengi, 20,000 sio watu wachache, ni wengi. Nilifuta Instagram yangu kwa sababu I needed a peace of mind. Unaona? Na nilikubali kabisa kwamba Instagram yangu nilikuwa nimeanza nayo, sikuwa na intention nayo mbaya na sikuwa na intention nayo nzuri. Nilikuwa in between, vuguvugu na moto hapa katikati. Kwa hiyo nikagundua kwamba okay, huu ni mwanzo mbaya kwangu mimi. Biblia imesema usiwe vuguvugu. Nikasema huu ni mwanzo mbaya. Hata kama siku nitakuja kuwa na Instagram, basi nitakuja kuwa nayo in a positive way, moja kwa moja, sio in a positive and a negative, no. Sitaki kuwa hivyo, sitaki kuwa people pleaser, sitaki tena. I need a peace of mind. Kwa hiyo nikaacha. Kwa hiyo nikaacha mwanzo wangu mbaya wa zamani na nimeanza mwanzo wangu mpya. Kwa hiyo na wewe ni hivyo hivyo ladies. Kama kuna kitu ambacho unakijua ambacho kiliwahi kukosesha furaha, ni muda wa kukiacha. Anza mwanzo mpya. Kama ni watu, achana nao. Kama ni vitu, achana navyo. Popote pale ambapo nakufanya uone kama umestuck, you need to let it go. Lakini kitu cha mwisho ambacho kitakufanya uwe na furaha ya kudumu ni mahusiano yako na familia. Mahusiano yako kiujumla, familia, wapenzi na nini. Utambue kwamba hakuna mwanadamu mkamilifu. Unaelewa? Biblia inasema hivi kwamba tukisema sisi hatukutenda dhambi tunafanya nini? Tunajidanganya na ile kweli haimo ndani yetu. Na Biblia inasema kwamba Bwana anajua mawazo ya binadamu ya kuwa sio nini? Ya kuwa ni batili. Ukisoma kwenye Zaburi 90 mstari wa 14. Kwa hiyo inasema mahusiano nikimaanisha kwamba unatakiwa uelewe kwamba binadamu kama binadamu wana mapungufu mengi. Hata Mungu anayajua haya. Kwa hiyo usitegemee mengi sana kutoka kwao. Usitegemee kwamba furaha yako itatoka kwenye familia yako. Wao wanafanya kuongeza tu. Anayetanguliza ni Mungu, anayefuata ni wewe. Wao wanafanya kuongeza tu. Kwa hiyo ukiweka furaha yako kwenye familia yako, je, siku wasipokuwepo kwenye hicho unachokipitia, utaanza kujisikia vibaya, utaanza kuwatenga watu, utaingia status, utaanza kuandika mafumbo. You don't have to do that. Unatakiwa uelewe kwamba Mungu amekupa mahusiano kama na familia, kama na mpenzi, kama na marafiki, kama zawadi. Na unatakiwa uelewe wao ni binadamu, kuna muda ambao wanapungua, hawawezi kukamilika kila saa, kila dakika. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo utakuwa na furaha kwamba okay, leo hawapo sawa, wapo sawa. Unaelewa? I don't know, this season ni season ambayo inanifurahisha kwenye maisha yangu kiukweli. Sijui hata Mungu anafanya nini, lakini ninaelewa kuna kitu ambacho Mungu anakifanya kwenye maisha yangu. Kwa sababu imefika kipindi ambacho nimewaelewa sana watu na nimejua kwamba hata kama mtu amenikosea, mimi kama mimi sina power ya kumfanya yule mtu afanye nini, asikosee tena, ila nina power ya kumuombea yule mtu asifanye nini, asikitende kile kitu tena. Kwa hiyo nikimwombea Mungu anaweza kumrekebisha, lakini mimi siwezi kumrekebisha yule mtu. Kwa hiyo na wewe ndio hivyo hivyo, mahusiano yako na familia ukiyarekebisha, ukiacha kufanya familia yako kuwa chanzo cha furaha na Mungu kuwa chanzo cha furaha, alafu kufuata wewe mwenyewe binafsi kuwa chanzo chako cha furaha, then familia yako haitakusumbua. Utatambua kwamba wana madhaifu yao, wana mapungufu yao kama binadamu, utalielewa hilo jambo. Na ndio maana tunamwona hata Daudi alijua kwamba Sauli ana mapungufu yake, alijaribu kuyachukulia, japokuwa baadaye alimwacha Sauli akamkimbia, lakini alijua kwamba ana mapungufu yake kama binadamu, na alijua kabisa kwamba furaha yake haiwezi kutoka kwa Sauli eti akikaa kwenye castle. Inatoka kwa Mungu. Na ndio maana alikuwa anatembea na Mungu kila sehemu anapokwenda, kila wakati anapokwenda. Kwa hiyo kama binti, kama kijana, kama mtoto mdogo ambaye unakuwa, tambua kwamba mahusiano yako na familia ni muhimu sana, lakini yasiwe chanzo cha furaha kabisa. Kwa hiyo ni hivyo. Naitwa Tabitha, ninawapenda sana. Mungu awabariki na kuwatunza na kuwaangalia kila siku na kuwakumbusha kwamba yeye ndio chanzo cha kila kitu kwenye maisha yetu. Bye, see you next time.